Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Miaka yake imeenda, na ukimuona positioning yake Kagere hata leo bado atacheza bado. Chama one of the best goalkeeper in this country.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Maliyaga TV. Leo Maliyaga TV imetembelea moja kwa moja nyumbani ambako anaishi kocha wa Biashara United. Na hapa tuko nje ya nyumbani kwake. Kwanza atatuambia majina yake na atatukaribisha kwa sababu yeye ndio mwenyeji wetu.
Kwa majina naitwa Francis Baraza, kocha mkuu Biashara United. Kama mlivyosikia hapa ndio Biashara wamenipa makao pa kuishi pangu na nafurahia mahali pazuri, security nzuri, mimi na mwenzangu msaidizi, though msaidizi hayuko, nafikiri ni mahali ambapo tunaona kuna security nzuri, mahali pazuri pa mchezo, I mean mtu kama mimi kuishi.
Ni eneo gani hapa panaitwaje?
Hapa nasikia Majita Road, sijui wahitaji Majita Road tu hapa barabarani, Majita Road tu.
Maana naona kila nyumba hapa ina geti. Kila nyumba ina geti. Ikitokea emergency chumvi imeisha hapa, mnapika wenyewe kwanza?
Amna, sisi bwana, mimi na mwenzangu hatuwezi pika. Sisi ni watu tunatumia kwenda kula nje kwa hoteli. Naam, tunafurahia
Hapa ikitokea emergency umeishiwa kitu, maana mazingira yenyewe naona mageti mageti tu.
Hapa naweza sema kabla ukitoka nje una make sure kila kitu iko ready kwa nyumba, unajua na kwenda kabisa, unaweka vitu vyako tayari. So ni kama ni mapishi yanakuwa ushamaliza kula wewe kuja kulala tu. So unajua una maji, una kama dawa ya umbu ushanunua tayari na vitu vidogo vidogo. Maanake kwanza kitu cha muhimu cha msingi ni maji. Maji ya kunywa lazima uwe nayo tayari, na si huwa tuna make sure maji tunayo. Vitu vya viberiti, sisi hatuangalii viberiti maanake hatupiki mle. Naam.
Kwa hiyo nyinyi mnakula hotelini.
Tunakula hotelini.
Haya, mwalimu tukaribishe basi. Hapa ameanza kuishi tangu lini labda?
Hapa nafikiri na mwaka.
Hapa hapa.
Mwaka tuna miezi kama misita hivi. Mahali ambapo tuliona mahali pazuri, ukiangalia mazingira hapa pazuri, geti linakuwa zuri, unaona kama ukishaingia wewe hauna wasiwasi hatuta una wasiwasi mwingine labda security nini. Kuna umbwa wamefungiwa pale kwa geti. Naona so Usiku wanawachiliwa umbwa kama wawili watatu hapo hapa.
Usiku mnamwachia? Kumbe maisha mazuri sana maisha ya huku Mara.
Kuishi. Naam, naam, naam.
Kwa hiyo hapa ni uongozi ambao umekupangishia.
Hapo uongozi ndio umenipangishia. Nashukuru sana maanake ni mahali ambapo unaangalia mazingira hapa, alafu ni nyumba ambayo nzuri pia ukiangalia hapo ndio mtu kama kocha na wanastahili kuishi. So mimi am happy, ni mahali pazuri.
Lakini mwalimu, kula hotelini naona kama ni gharama kubwa sana. Kwa nini au kutafuta mtu hivi kwa ajili ya kuandaa msosi na nini?
Karibu. Amna. Kutafuta sehemu kama hiyo kuandaa mtu mambo na msosi hapana. Mimi
Kicheni yako nzuri imekamilika, ina kila kitu.
Ndio hapa. Kila kitu kipo, lakini sasa kupika ndio hapana.
Vipi kuileta labda familia yako?
Family muda watakuja. Watakuja, huwa wanakuja kutembelea siku moja, wiki moja, alafu wanaondoka. Yeah.
Mwalimu, unaweza kutuambia programu yako wewe ya siku nzima iko vipi?
Mimi ninavyoamka asubuhi nifanye mazoezi yangu mimi mwenyewe. Mwanzo niamke nisali, nishamaliza kusali, kabla sijaenda hata kuchukua brush, mimi hapo chini napiga sit up zangu kama 300. Nishamaliza sit up, niingie kwa push up. Unaona? Pige push up sana. Unaona?
Kwa maana mwili umejaa mwalimu.
Lazima nijiweke fit. Lazima nijiweke fit. Mimi kitu napigana ni tumbo. Sitaki kuona tumbo. Litachukua mzigo wa mama. Tumbo likigrow hivi, unaona? So tunajaribu kuavoid most of the time. Mimi hufanya sana sit up. Nafanya 300 nikiamka, kitu cha kwanza mimi ni nipige hamu na mikono hapo kwa viti, nipige mikono, nipige tumbo, push up hizi nipige, unaona? Nichukue kama dakika 40 hapo chini hapo sakafuni. Then nikimaliza hapo niingie bafuni, ni brush nini, nikishamaliza kuoga mimi huyo uwanjani. Mazoezi yangu mimi hufanyaga asubuhi sana, upenda asubuhi saa 2 mpaka saa 4:30 ama saa 5. Unaona, nikimaliza hapo nichukuane na benchi yangu, tuna kikao chetu. Niliweka mazingira yale baada ya mazoezi lazima tukae, ambapo timu mingi labda hawafanyi, mimi nafanya hivyo. Tukimaliza mazoezi, mimi na benchi langu lazima tuwe kikao. Timu wamefanya vizuri, wametuandalia chai baada ya mazoezi. Sisi tuna wachezaji wanakwenda kwa chai yao, sisi chai yetu tunawekewa kando, tunakunywa, tukiweza kuongelea mechi iliyoisha ama mazoezi yamekuwaje. Naona kuna mchezaji huyu ameinuka, huyu ameshuka, tunaibeba pamoja na kesho tunaenda kuifanyia kazi tena. So nikimaliza hapo tupate kama mimi ulaga meal mbili labda moja kwa siku, nikisha kunywa chai chai labda saa 5 hiyo, mimi nangoja chakula labda cha usiku tu. Mimi sili tena ati lunch nini, najaribu kufight sana nile meal moja kwa siku. So nikishamaliza hiyo chai nikae like dakika 40 30, nirudi chumbani nikatulie. Mimi huja most of the time napata ni rest, nikiweka music yangu ya wakina Fally Ipupa, wakina Werrason Makianda, wakina JB Mpiana, wakina nani huyu, yani hizo Koffi Olomide, hizo ndio music zangu, maanake nasikizaga rumba ya taratibu. So mimi most of the time mimi hupenda kurest na napenda nikikaa sehemu hautanipata nikitembea tembea, sipendi. Mimi hukaa nikitulia sehemu. Nikitoka hapo kama kuna game vile leo, mimi ni fan wa Manchester United. Manchester leo nacheza na Arsenal, time hiyo nitakwenda nikae nione. So most of the time mimi time yangu, muda wangu mwingi ni kupumzika. Naam.
Na umezungumzia music Tanzania, wewe ni fani wa nani?
Tanzania kuna magwiji wawili saizi naona watatu wamekuja. Kuna Diamond, kuna huyu mwingine aitwa Ali Kiba, sijui ni Kiba, ehe, Ali Kiba. Alafu kuna huyu kijana amekuja huyu Makonde huyu Harmonize. Sasa hizo ndio ngome kidogo, amshamsha kidogo, maanake ni lugha unaongea ni Kiswahili, so unasikia maneno, lakini sometimes huwezi sikiza maneno mengine na wazazi wako, maanake wanaongea maneno machafu wengine, sijui nini kudasta sijui ah. So mimi huzisikizaga, lakini moso mimi hupenda sana, watoto wangu wanapenda sana bongo flavor hizo, unaona. Alafu mtoto wangu wa kike, yani zile music mimi husikiza, yani kitu ajabu, yeye ndio anazisikiza wa kike, yani amependa music ile mimi nasikizaga mpaka amegrow anasikiza tu music hiyo hiyo tu, yeah.
Kwa Tanzania sasa uwafuatilii, yani huna?
Yani kuzisikiza labda zimewekwa mahali nisikize tu, lakini sina ile amshamsha akasema hizi ndio no, ndio most of the time huwezi nipata nenda club ati mimi hupenda club nikienda nisikize hizo Congo music. Napenda kina Fally wakiimba, mimi najisikia niko kwenyewe, yani sitaamuka hapo, naweza toka hapo asubuhi.
Umesema familia, umemtaja hapo binti, familia yako ipo nyumbani Kenya?
Familia yangu nimebarikiwa na watoto wanne na mke na watoto wanne na familia yangu iko Kenya. Nina kwangu wako kwangu ambapo nimebarikiwa na kununua sehemu nikawatengea hao familia yangu hapo. Mama yuko nyumbani kule kule nilitoka Busia tu Kenya, but mimi mzaliwa Mombasa. Mimi nimezaliwa Mombasa, nimelelewa Mombasa. Mzee wangu alivyofariki ndio tukatoka tukarudi kwenda nyumbani. So nimekuwa nimelelewa baba amefariki nikiwa na miaka kama 12 13, so tumelelewa na single mother, single parent I mean, mzazi mmoja mpaka wakati mambo yangu yamekuwa. Namshukuru mama sana kwa hiyo kazi alinipa support sana.
Mama anaitwa nani?
Mama anaitwa Agnes, lakini alikuja kasilimu, alikuwa anaitwa Adija. Mamangu Muislamu alikuwa anaitwa Adija.
Timu yako kwa ujumla, labda tumeona uko kwenye msimamo, uko nafasi ya 4. Nini hasa siri ya mafanikio ya Biashara United?
Kwanza nitasema vijana wenye nilivyokuja kwa timu nilikuja, unajua ukiwa kocha mgeni lazima uangalie mwanzo ile culture pale, watu wanapenda nini.
Pili, uangalie wachezaji wenyewe, mfumo wao, wanapenda mpira gani, unaona. So niliangalia kiurefu na nikapata kuwa mashabiki wa nyumbani wa Mara wanapenda mpira ukichezwa mzuri, wanaweza kugeuka pia. Ikiwa timu yako inacheza vibaya, ile opponent anacheza vizuri, unapata wanahamia kule. So niliweza kuweka mwanzo hiyo na nikaweza kuweka vijana wawe comfortable na mpira, na ndio mazoezi yangu mostly wachezaji wanaenjoy kwa sababu huwa sana wanakaa na mpira sana, naona. So hiyo ndio kitu ambayo niliongeza, then nikajaribu kuleta hii unit katika timu, maanake timu ukiwa mwalimu wewe ni kama mzazi, ukishaona kuna hapa kuna kwenda hivi, kuna kwenda jaribu unaunganisha. So ndio jambo nilifanya, nilikuja nikaunganisha timu, nikaweza kuweka kuwa nidhamu pia lazima iwe juu, unaona. Alafu unamwachia mtu kile kitu anafanya ambao anajua ni kinaweza kinamuongezea maybe kucheza uchezaji unakuwa mzuri, so unamuongezea na unajaribu kumadvise. Most of the time wachezaji huchukua muda mwingi kuongea nao kabla tuanze mazoezi, naongea nao ni kama mzazi mimi, nawaelimisha pia. Naona kuna sehemu wanapotea, naona unajaribu kumwambia hiki unafanya ni kibaya. So hiyo ndio njia nilifanya kuunganisha ile timu, na mpaka sasa nafurahia sana, nimefanya kikubwa. Kiangalia wachezaji wanapoishi pale, wanaishi kama ndugu moja. Unajua mpira mkiwa kama mnaishi kama ndugu, inakuwa rahisi sana kupata matokeo mazuri, na ndio unaona matokeo yetu ya nyumbani yamekuwa mazuri sana. Mechi yangu ya pili imepoteza na Yanga, lakini nyumbani, lakini nasema vijana walinifurahisha jana, walicheza mpira mzuri na matokeo yalikuwa hivyo. Unajua katika mchezo lazima ukubali matokeo matatu, au kushinda, kushindwa na kudraw. So nilikubali nimepoteza, but kuna vitu ambavyo nimeangalia some area tunajaribu kuwork. Leo asubuhi mimi na mwenzangu msaidizi tumefanya vitu ambapo naangalia naona kuwa kama mechi ya pili ya KMC hiyo inayokuja tarehe 3 wameweza kuvifanya vizuri.
Labda mwalimu, katika usajili unahusika kwa 100%?
100%. Maanake okay, kuna mimi mostly huwapatia, maanake usajili mimi ndio nataka, naona kwangu pale kuna tatizo gani, naona kwa timu kuna tatizo gani, wapi nahitaji, naona. So inakuwa rahisi mimi nikipeana yule mchezaji, maanake nishakuwa saizi mwenyeji wa Tanzania, nikiangalia ligi zote zinachezwa, wachezaji wote nawafahamu, naona inakuwa kwangu inakuwa rahisi. So naangalia nikiwa maybe nataka beki aina gani, nikiwa nataka goalkeeper nataka goalkeeper aina gani, nikitaka midfield nataka midfield aina gani, midfield aina gani, nikitaka striker inakuwa ni aina gani. So nafanyaga hivyo kwa usajili na kwenda napeana majina, namba za wachezaji wale za simu nazichukua nawapatia viongozi, maanake hao ndio wanaweza lugha yao wataongea na wale watoto wao wa nyumbani, wataweza vile wataelewana. Mimi hufanya kazi rahisi, nawapatia, wanajaribu kuongea na wananipigia, wananiambia teacher, hapa imekuwa ngumu, huyu anataka hela hii na hii. Naambia hapana, ongeeni naye msukume. Unajua timu yetu pia siwezi sema ina hela nyingi ambayo tunaweza nunua mchezaji kama wale ambao Simba na Yanga wamenunua na Mahazam. So wangu ni wale katikati pale, naona. So kuna wale tumepata, lakini kuna wale ambao tujapata. Na naweza sema kuwa nashukuru viongozi walinisaidia, ila tu pale mbele wale wachezaji wangu ambao niko na wahitaji sikupata hata mmoja. So hapo inapata wale ambao walikuwa wamekuja for trial ndio nilipata bahati nikawachukua.
Maana kuna baadhi ya wachezaji uliwahitaji lakini mkashindwa.
Ya, kuna wachezaji kama watatu, manake pale mbele niliambia wavunje benki watafute mfungaji. Maanake unaangalia katika East Africa miaka karibu 5 ukiangalia Kenya, unaona Kenya mfungaji bora bado ni Kagere, alikuja akachukua ufungaji bora miaka karibu miwili, unaona. Tanzania hapa mfungaji bora bado alikuwa ni Kagere, amekuwa Boniface Ambani, unaona, amekuwa nani tena, amekuwa ule Mganda ule alikuwa anachezea Simba, Okwi, unaona. So unapata mfungaji bora ni uvunje benki, tafuta mfungaji bora yule atakuja kufungia. Huku kwengine wacha tuweke watoto wa wazao, watoto wa nyumbani hapa, inakuwa rahisi, maanake inakuwa unaangalia wachezaji wengi sana Tanzania ama Kenya, ukienda unapata ma midfielders ni wengi, unaona, na mabeki ni wengi. So unapata hizo area na ambapo tunacheza, unaona Ukija kama let's say Musoma hapa, uingie leo mkoa wa Mara huu, useme unafanya trial, utapata mastriker wamekuja labda ni wawili. Unaona? Na height zao utapata ni vifupi vifupi, vimbirikimo. Unaona? Na yeye ni striker, so unapata hapo quality hiyo utapata. Unaona? So tunajaribu kuangalia, nenda Uganda, tafuta mfungaji bora kwa ile timu ama yule unaweza mtengeza. Unaona, anaweza pata kijana mdogo, lakini ukimwangalia anavyocheza kwa mazoezi anavyofanya, anakuonesha kuwa huyu anaweza kuja kuwa striker. Maanake striker always ni mtu naweza sema ni kipaji mtu amepewa. Kufunga yeye atafunga tu. Unaona? So hapo ndo napata inakuwa ngumu kwa upande wetu. So unapata, angalia, nimekuhesabia Kenya, mfungaji bora bado alikuwa ni huyo huyo Kagere. Unaona? Mwaka jana unapata, mwaka jana ligi ya Kenya utapata ni huyu anaitwa nani huyu, Allan Wanga. Allan Wanga yule ambao alicheza wakati mmoja hapa Azam pia. So inakuwa changamoto kwa sisi especially timu kama hizi ndogo ambazo zina hela. Unaona?
Labda mwalimu, wewe ulimpendekeza mchezaji gani?
Hebu sema tena.
Mchezaji ambaye ulimpendekeza akae pale kwenye striker ni nani?
Kwenye striker kusema kweli kuna list ya mastriker ambao kuna yule Daniel Yanga nilimpenda kulingana na uchezaji wake. Nasema ningempata Daniel Yanga ningekuwa ndugu yake pia yule, wale Yanga wawili. Maanake ni watu ambao ukiangalia kwa mfumo wangu ni watu ambao nilikuwa nahitaji sana, nilikuwa nahitaji hao. Mmoja wao ningempata, naona ningeongezea na hao wangu, ningelikuwa na timu nzuri. Maanake yule Daniel Yanga ukimwangalia ni striker ambapo one of the best striker nikisema kwangu. Ni striker yule wa humu nchini ambapo atavuruga ile defense. Na unaona ndio hiyo kitu, especially tukiangalia mechi yangu hizi zimechezwa, sina striker yule ambao anaweza vuruga wale watu. Unaona? Then yule namba 10 ama midfielder unapata wanafunga rahisi. So Lianga, Dani Lianga ni mchezaji ambao katika list yangu nilikuwa namtaka mpaka juzi wanacheza na Azam, nilimwangalia nikaona ni striker ambao ningekuwa naye ningekuwa sehemu.
Na tumesikia kwamba kuna wachezaji 7 ambao hawajapata vibali. Labda issue yao hiyo ikoje?
Well, naweza sema ni wachezaji 7 wapo na niliwasajili, maanake niliangalia some areas pale ambapo nilikuwa nataka ku strengthen timu yangu. Kulikuwa na goalkeeper niliona Dan Mgore yuko na mwenzake. Magolikipa walikuwa lese wawili ambao wamebaki. Yule mmoja nilimpatia anisaidie kuwafunza hawa magolikipa. Niliona kipaji chake Mustafa, nikampa, nikamsongeza juu. Niliongea naye kirefu, nikamwambia my friend, ni wakati sasa wewe nataka unisaidie kwa hii area. Na Mustafa alienda, akaenda nyumbani siku hiyo, akakaa, akafikiria, akarudi, nafikiri aliweza kuwasiliana na watu wake wa nyumbani, akaona ni jambo zuri. Unaona? Maanake sisi tulikuwa wachezaji, lakini wakati unapokuja kuacha mpira haujui ni lini. So Mustafa alikuja akaniambia, teacher, ile jambo umeniambia nimelichukua kwa roho moja, mimi nimelichukua kwa mikono miwili, nitakusaidia hapo. So nikabidi nitafute goalkeeper. Goalkeeper niliangalia ndani Tanzania, nikaona nilete Mganda, naona ambao yuko goalkeeper Mganda nileta kwa safu ya nyuma. Nilivyokata wale nikaangalia hapa nataka defender mmoja pia. Mabeki hapa nyuma nilikuwa nataka wawili, unaona mabeki wa central. Nilikuwa nataka beki wa kushoto, wa pembeni na wa kulia. Wa kushoto, wa kulia sikuwa nataka, niliwacha watoto wa nyumbani wang'ang'anie nafasi ya pili, hiyo namba 2 hiyo. Then beki wa kulia huko. Kushoto nikaleta Mkenya ambapo wanaitwa Umwenga. Haya, nikaleta kiungo. Mwanzo kiungo pia nilikosa wale nilikuwa nawahitaji. Nilitaka kiungo mmoja, maanake baada ya Nova kupotea, Nova kuenda kurudia Azam, ilinibidi nitafute kiungo kama huyo. Na kuna kijana nilikuwa namhitaji kutoka Gor Mahia. Ano, nilikuwa naye, nimekuwa naye, nimewaka naye, but unfortunately Gor Mahia wakamchukua katika ile pilika pilika mimi kumtafuta kuja. Gor Mahia wakamchukua, so hapo nikaona tena nirudi nitafute. Naona kutafuta pia yule nilikuwa namtaka, nafikiri alienda, kuna vijana wawili, mmoja alikwenda hii timu inaitwaje Dodoma, ambao kwaitwa Mkandala.
Naona nimetaka yule attacking midfielder Mkandara, nilikuwa nataka Mkandara, na kuna mmoja amebaki Coastal kwa aitwa Ntenje. So hapo nilikuwa nahitaji, nikapata mmoja on loan Banda, ambao ni kijana mdogo, viongozi waliongea na watu wa Azam, nikapata huyo Banda ambao katika timu ya vijana ni ya Tanzania. Though haja bado ni kijana mdogo, najua with time atakuja kuwa mzuri. Nimempa mechi karibu zote.
Nafikiri ni yule mdogo wake na Abdi Banda.
Ndio huyo, ndio huyo. So yeye tunaye, huyo tumempata kwa mkopo kutoka Azam. So hapo pia bado nilikuwa na pengo. Ukiangalia nimepata kijana mmoja alicheza jana kama namba 8 hapo, Tarik. Tarik yule Simba ametoka timu ya Korosho, ile ya Korosho ile sijui inaitwa Korosho ama wapi, Mtwara, sijui Mtwara huko ama
Ndanda.
Ndanda. So yule kijana nilimleta kama striker, lakini nimekuwa na tatizo hapo katikati. Banda kuumia kwake, nikasema mechi ya Polisi, nikasema hapana, wacha nimjaribu huyu dogo, nikimwangalia uchezaji wake anaweza nisaidia hapa, na alifanya vizuri sana sana. Hivi tunavyoongea na wewe, nimemmaliza kumpotezea position ile, nimemwambia arudi hapo ndio atakuwa anacheza, maanake amekuwa midfielder mzuri. Jana amecheza vizuri sana, ukiangalia game yetu na Yanga. So wachezaji saba nilileta mmoja hapo Mkongo ambao alikuja kwa majaribio tu akafaulu. Mkongo anaitwa majina magumu ya Wakongo, sijui nani, jina gumu kusema kweli. Na kuna Mgana pia alikuja for trial, tuje pia tukamchukua, anaitwa Ziga. Huyo naye ni mzuri, unaona, huyo ni attacking midfielder. Then kuna nani, kuna Ziwa ambao ni beki nishamsajili, Mkongo na Mnigeria mmoja anaitwa Yusufu, alafu kuna huyo attacking midfielder huyo Ziga, then pembeni kuna Ayoi. Kuna Ambrose Ayoi ambao ni winga wa pembeni, Mganda huyo pia. So nina Waganda watatu, nina Mgana mmoja, nina Mkongo mmoja na Mnigeria mmoja na Mkenya mmoja. Hao ndio watu ambao mpaka saizi tunavyoongea hawajawahi cheza kwa hii timu, maanake mambo imekuwa shughuli na senti. Naona. Naam.
Kwa hiyo kama vibali vyao vitakamilika soon tutaanza kuwaona wameshasajiliwa hao.
Wameshasajiliwa, ni mambo tu ya malipo ya work permit nini hizi, naona. So what I know that ile najua kuwa wanamara ama mashabiki wote wa biashara mahali walipo wataiona biashara hii wanaiona saizi na vile inacheza bila hao wachezaji saba, tukiwa tumemaliza vibali vyao vimekuwa ready, wataona biashara.
Labda mazingira hapa ya wachezaji wako unafikiri ni rafiki kwa timu?
Ni rafiki, maana ukiangalia culture, most of the players, nikiangalia wachezaji wengi wameishi kwa mi, ona, mi nasema wachezaji wangu wanaishi pamoja na mazingira hapa ina base sana nao, maanake most of my player utaona wanakwenda masehemu zile no. Wachezaji wangu utaona ni sehemu moja wamekaa wawili watatu, unaona, so wanapendana, so ndio nasema ni rafiki. Yeah.
Labda mwalimu, tofauti ya ligi hapa, wewe ni mchezaji mkubwa sana Kenya, umefundisha timu, labda unaweza kutuambia tofauti ya ligi ya Tanzania na Kenya?
Tofauti iko kubwa. Nimecheza Kenya, nimestaafu nikaanza kufunza. Nikikompea Tanzania, nimekuja klabu yangu nikasign na Yanga, lakini klabu yangu timu yangu yenye Kenya ilinikatalia kuni release. So nasema Tanzania watu ni wakarimu sana, wakarimu sana. Alafu Tanzania watu wana ule undugu, wana undugu compare to Kenya. Hata uwanjani ukienda watu lugha wanatoa lugha nzuri, unaona, ni wewe mwenyewe, yeye anakubali. Tanzania mtu wa mashabiki wanakubali, hey, kazi hii mimi siijui, kazi ni ya huyo. Kila mtu anakubali mahali, kama ni shabiki anakuja uwanjani kusapoti. Naona Kenya kuna hiyo tofauti iko Kenya, kila mtu atakujua anajua. Naona hiyo ndio shida. Mashabiki unaona hakucheza mpira lakini anajiweka kuwa yeye ile kazi unafanya yeye pia anaweza. Unaona? So tashukuru sana Tanzania, ndugu zangu wa Tanzania kwa upande huo wako juu, na uwanja, ukienda uwanjani unaona uwanja unafurika kweli kweli, Uwanja unajaa, yani unaona mashabiki wanakuja kwa wingi kushangilia timu zao, especially Mara hapa inakuwa yani after Simba nimeona mashabiki wengi, then Yanga Simba then nafikia ni Biashara. Ana ukiangalia uwanja unafura, unaangalia uwanja unafura, watu wanapenda mpira. So Kenya utapata for instance upate mechi kama ya Azam wanacheza, let's say Azam na timu kama Azam, let's say Tusker kule Kenya. Tusker wanacheza na timu kama let's say Biashara, tunaweza sema ni kama Chemelil, timu ya mashinani kule. Mashabiki unahesabu labda watu 8, na wale watu 8 wameingia labda ni maofficial, unaona. So inakuwa ngumu. So Tanzania kijumla wanapenda mpira, Tanzania kijumla mashabiki wanapenda mpira.
Nataka kutuambia kwamba ile nyomi ya jana ya mashabiki inapocheza labda Biashara na timu kama Azam na timu kama KMC, hali inakuwa hivyo hivyo?
Amna. Timu ambapo hali naweza sema mashabiki let's say Biashara jana wamecheza tuseme na Yanga. Kule ni kama Gor Mahia ama FC Leopard wanacheza na timu ndogo kama let's say Biashara. Sisi tunajiita timu ndogo maanake bado haijasonga kwa hilo daraja la kuonekana timu kubwa. Tumeingia pale kwa uwezo ule ambao tunao ndio tumefika pale. Lakini Biashara na Yanga vile wamecheza jana, mashabiki jana vile wamejaza uwanja, mashabiki ingekuwa ni Kenya ni mashabiki labda 50 peke yake. Ama ya 100 tu. Mashabiki utaona 100 tu. Wale ambapo wamekuja uwanja, unaona kiwanja kipara, hakuna watu, stand zile zina watu kabisa. So Tanzania watu wanapenda mpira. Tanzania kwa jumla nasema vyombo vya habari vya michezo vinajaribu kuwa, yani vinafanya kazi nzuri kutokana na vile mashabiki. Hauwezi kwenda uwanjani wewe labda ni Azam TV unakuja kuangalia pala, ama hii redio zenyu hii Maliyaga, mnakuja uwanjani hakuna watu, watu 5, kazi mnaona mfanye kazi nzuri.
Labda kifinancial pia malipo Kenya na Tanzania malipo yakoje?
Naweza sema Kenya malipo yako juu. Angalia in terms of payment, salary zile Kenya wanalipa vizuri. Wanalipa vizuri though hapo utapata ni klabu mbili ama tatu, Azam, Simba, Yanga. Naona hizo tunalipa vizuri, lakini timu zingine za chini helao kidogo. So Kenya at least saizi timu ndogo zimeanza kulipa vizuri. Naona compare na Tanzania kimalipo, Gor Mahia kule wanalipa vizuri. Naona FC Leopard wamejaribu pia kuingia, kwa hiyo wanalipa vizuri. Naona Tusker wanalipa vizuri. Naona vilabu hapo hizo timu tatu zinalipa vizuri, na labda hizo tatu manake ukiangalia kama ni Ulinzi ni timu ya jeshi, unaona, au ni wanajeshi wanatoka kazini wanakuja, unaona. Lakini timu zingine ndogo ndogo unapata wamejaribu kuimprove Kenya.
Lakini mwalimu, mbona kuna wachezaji Kenya wanakuja kucheza Tanzania? Tumemwona Shikalo yupo Yanga, Kagere alitoka kule akaja huku, pamoja kuna Kahata.
Ndio nimekwambia, nimesema hapo awali kuwa hawa wachezaji Yanga, Simba, Azam wanalipa vizuri, wanalipa kama zile klabu kubwa za huko. Shikalo ametoka klabu gani? Shikalo ametoka timu ya Bandari. Timu ya Bandari ni timu ndogo kule, unaona, timu ambao sio ati katika ile soka ya Kenya useme ati Bandari imekuwa mabingwa. No, no, no. So hapo tunaongelea Shikalo ametoka kule chini amekuja juu. Na pia hapa naweza sema Tanzania wachezaji wengi wanakimbilia Tanzania kwa soka ya Tanzania sasa hii iko Azam wanafanya kazi kubwa kutoka mpira huko live unaonekana, unaona. So wanajiuza, wachezaji wengi wanataka kuja Tanzania kujiuza, kuonekana, na ndio unaona wachezaji kama kina Onyango, wakina Kahata, unaona wamekuja Tanzania, unaona, right.
Labda mwalimu, hapo hapo ukiwazungumzia viwango kama Onyango, Onyango anazungumzwa sana hapa, labda performance yake unaizungumziaje? Pia Kahata kwa upande wa Simba.
Wala nikiangalia manake mtu kama Onyango ametoka kule kama anacheza na amekuja kwa Simba bado anacheza.
Kahata amekuja kama anacheza, saizi hachezi. Unaona? So kidogo ni kijana mwenyewe, ni hao wenyewe kujisukuma. Unaona? Na I believe wachezaji wengi wale wamekuja kutoka Kenya kuja Tanzania kucheza, kulikuwa na Joaquin Zatudo ambao alikuja Azam, kulikuwa na Max Rengo alikuja Simba, kulikuwa na Mike Baraza, kulikuwa na John Baraza, kuna Hilary Ford Ichesa, kuna Onya yule nani defender yule mkubwa yule nani, kuna Moses Odhiambo, unaona. So wachezaji wengi wale wanapata walikuja Tanzania, wakina Shikanda wale walivyokuja Tanzania wengi na walikuwa timu ya taifa, wengi wanakuwa kiwango chao kinashuka kwa sababu wanasema kiwango cha Tanzania kilikuwa kiko chini in terms of football. Unaona, walikuwa I believe wanasemaga mtu akija Tanzania akija tena kurudi kule unapata kiwango chao kinashuka. So sijui ni nini.
Lakini unakuta mchezaji tuseme kama Onyango amekuja na kupata nafasi, lakini kuna wachezaji wengine hasa Kenya wakiwa wanakuja hapa anakuwa na performance nzuri kama tumeona Kata, okay, still bado anacheza, lakini kuna ambao walikuwa wanakuja afu wanashindwa kuperform vizuri.
Unajua kweli nasema hapo nyuma awali in ranking unapata katika ile kia katika ngazi za Afrika nini, Kenya iko juu ya Tanzania,
Lakini hawapati nafasi ya kucheza.
Tanzania ama
Tanzania wanapokuja Tanzania
hawapati nafasi ya kucheza. Wacha nikwambie, Tanzania to be sincere, ni walimu pia no, vijana wenyewe labda wanakuja wanaingia kwa starehe, unaona. Maanake Tanzania cha kuambia ukiingia kwa starehe hapa soka inashuka chini. Unaona? Ukijua
Unamaanisha Kenya na Tanzania, starehe ya Tanzania ni kubwa sana.
Kubwa sana, nakwambia ukweli, kubwa sana eh.
Kama vipi?
Unajua tu sehemu mingi ukiangalia like Tanzania, ukiwa mtu wa kupiga maji Tanzania, yani huwezi tembea hatua kidogo hakuna baa. Baa ziko nyingi sana, maklabu hizo, na unapata pombe, yani watu, yani starehe. Tanzania ni starehe, unaona. So ukija wewe ukiingia kwa hiyo starehe, soka yako itashuka. Ni mchezaji mwenyewe, mtu kama Kagere nafikiri hanywi yule kazi anafanya ni mazoezi yake, lakini wengi wale ambapo unapata wanakuja wanacheza, alafu wala sana wanapotea. Hebu mchunguze, ni either ameingia kwa starehe, unaona, na hivyo viendani na football, unaona, hivyo vitu viwili haviendani na football. Ucheze mpira huku wewe unataka ufanye starehe zingine hizo, urongo. Football nataka uwe committed, unaona, maanake mimi nakuhitaji mimi kama mwalimu nikitasimama hivi nje na kuangalia unavyokuja, mimi huja mapema na kuangalia unavyokuja na kuangalia. Mimi huambia watu wangu, yule mchezaji leo ana shida. Wakiingia wakibadilisha, naangalia mchezaji anachukua dakika karibu 30 kubadilika, unajua shida iko, unaanza kumwangalia from there now, unapata kweli mtu anakuja, wale niliwaambia kuwa kuna shida, huyu anataka kuanzisha shida leo. Unapata mchezaji, ukichukua wachezaji, we fanya hivi ufanye hivi, yeye ndo anasukuma wenzake, anambia usiende na mbio, kwa sababu alilala kuchelewa. Unaona, time yetu yatakana mchezaji, most players wengi watakana wapate enough rest, wapumzike, yani muda wote wapumzike. Lakini unapata wachezaji wengi hao mambo yao mengi ni kulala, analala masaa 2. Aya, mimi namhitaji mazoezi, mwili unamsukuma, unamwambia usiende, unaona. So yeye mwili unamsukuma. So wachezaji wengi wale wana perform, waangalie Tanzania ama Kenya pia kule ninavyosema, angalia wale wameingia kwa starehe, soka yao inashuka. Wale wanakuwa wako committed, anajua mimi hata mimi mwalimu sometimes mimi nikiwa siwezi pata enough time ya kurest, mimi muda wote nalala saa 9, kesho na program yatakana niwe na programu yangu, sijatengeza programu yangu na ya kesho watu watakana wafanye nini? Ndio unaona timu mingi 11 11 watu kucheza kila siku, watu kucheza 11 11 kila siku, akija jua hana programu yake 11 11, yeye anasema let's warm, wana warm alafu yeye amekaa kando kule anajisikiza mwili, jana alilala kuchelewa ama alikunywa zaidi, unaona. So unapata aziendani hizo, unaona.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.